Za kupoa au kuzimisha moto wokovu. Tunafahamu sote kwamba kila mtu aliyeokoka kuna maisha ambayo ameishi, yale maisha ya kwanza yale. Alikuwa na maisha ya furaha, amani, maisha ya haki ndani yake. Na hayo maisha yanajumuisha ndani ya mtu huyo kuna ufalme wa Mungu. Lakini wakati ambapo ameanza safari ya wokovu, huwa ndani yake kuna moto, kuna uhai anauishi ndani yake ambao hakuna mtu anayemshawishi aje safari ya wokovu. Kama angemshawishi angeendelea kusimama ya wokovu bila kukata tamaa. Kama kuna mapito mbalimbali, haijalishi, ataendelea kusimama na wokovu, sababu ndani yake kuna uhai, kuna moto. Lakini baada ya muda mrefu, muda fulani, mtu huyu ahushusha kiwango cha kumpenda Mungu, kushusha kiwango cha kumtumikia Mungu, kushusha kiwango cha kufanya mapenzi ya Mungu, kwa sababu ndani yake moto unapoa, ule uhai alikuwa nao unapungua. Kama asipogundua, anaweza kuanza kutenda dhambi akidhania yuko hai tena. Ndio maana nasema sababu ya kupoa au kuzimisha moto wa wokovu. Lazima tusikubali kuzimisha ule wokovu. Kama umeokoka, basi ishi maisha ya wokovu mpaka unakutana Yesu Kristo pale mbinguni. Sema amen. Tuangalie sababu kadhaa ambazo zinasababisha, zinaonyesha kwamba huyu mtu amepoa. Kwa sababu zinasababisha mtu amepoa. Tuangalie sababu chache hapo na Mungu atatubariki. Amen. Sababu ya kwanza kuonyesha mtu amepoa au amezima moto wake, mtu huyu kukosa ushirika wa karibu na Mungu. Kosa ushirika wa karibu na Mungu. Na kwa sababu husababisha moto wake wa wokovu kupoa ndani yake. Sababu amekosa ushirika na Mungu husababisha moto wa wokovu kupoa ndani yake. Kwa kama mtu anaendelea vizuri na Mungu, anakuwa na ushirika na uhusiano na Mungu, maisha yake yanakuwa karibu na Mungu wakati wote, na ndipo Mungu huleta moto ndani yetu, huleta uhai ndani yetu. Kile wakati ambapo nimeanza kujitoa kwenye ushirika wa Mungu, ndipo ndani yangu napoa binafsi. Amina. Na acha kufanya mapenzi ya Mungu, kwa sababu ndani yangu nimekosa ushirika wa Mungu, nimekosa uhusiano wa Mungu. Bwana Yesu sana. Lazima uelewe kwamba ili uweze kuwa hai mbele za Mungu, lazima utengeneze ushirika wako na Mungu wakati wote. Sura ya 4 mstari wa 8 inaweza kufuta jambo fulani. Yakobo sura ya 4 mstari wa 8, Biblia inasema mkaribieni Mungu naye atakaribia ninyi. Takaseni mikono yenu enyi wenye dhambi, mkisafisha mioyo yenu enyi wenye nia mbili. Kwanza Mungu anataka tumkaribie na yeye atukaribie sisi. Fahamu kwamba Mungu huwa hatoki kwetu, sisi tunatoka kwa Mungu. Amina. Kwa Mungu anataka tumkaribie yeye, nasi tumkaribie yeye, na yeye atukaribie sisi. Anasema atakaseni mikono yenu. Amina. Kwa mikono kuna nini? Awasema atutakase mikono yetu enyi wenye dhambi, kwamba mikono yetu inamaanisha tabia mbaya au tendo ambalo sio sahihi. Mikono yetu inamaanisha kuacha matendo, tunatakiwa kuacha matendo mabaya, acha dhambi zinazoweza kufanya tunatokana na vitendo vibaya kwetu, kuacha maisha ya uovu, ujanja, au wizi, uasherati au kiburi, kutokana na kusafisha mikono yetu. Mungu anaahidi kuwakaribia wale wote wanaomkaribia. Mungu anaahidi kuwakaribia wote wanaomkaribia na walio tayari kumgeukia Mungu kwa toba ya kweli, wako tayari Geukia Mungu kwa toba kweli. Pia ukaribu wa Mungu kwetu unaleta uwepo ndani yetu, unaleta neema ya Mungu ndani yetu, unaleta baraka na upendo wake ndani yetu. Haleluya, haleluya! Kwamba Mungu anaahidi kutukaribia kwa sababu tumetubu, tumeacha nia mbaya, anaahidi kutukaribia. Wale anamkaribia Mungu, tayari kumgeukia Mungu kwa toba ya kweli, kwa Mungu anawapa uwepo ndani yao, wanakuwa na uwepo wa Mungu ndani yao, kitembea ndani yao na uwepo wa Mungu anakaa ndani yao. Haleluya! Lakini pia anawapa neema, kibali, upendeleo, baraka ndani yao, lakini pia anakuwa na upendo wa Mungu ndani yao. Tofauti na basi kale Mungu hana maisha haya pia. Mungu atusaidie sana. Point ya pili, sababu ya kupoa au kuzimisha moto wa wokovu, kutotubia dhambi ndogo ndogo. Kutotubia dhambi ndogo ndogo, kwa sababu dhambi zisizotubiwa huzima moto wa kiroho. Kutotubia dhambi ndogo ndogo, kwa sababu dhambi zisizotubiwa huzima moto wa kiroho. Kwa Mungu dhambi zote ni sawa. Usiposema hii, ukisema dhambi ndogo haina madhara tena tena. Ndani yake kunakuwa kuna hatia kwa sababu ya hiyo dhambi ambazo ziko ndani yake. Bwana sana. Ndani yetu Mungu ameweka dhamiri. Amina. Dhamiri inatuonyesha, inakupa hatia ndani yako kama umekosa au hujakosa. Kwa kama umekosea kwa sababu ya dhambi hizo, inakupa hatia ndani yako. Kwa sababu ya hatia pia huwezi kusoma Biblia vizuri. Ukisoma na Mungu kwa sababu una hatia, wewe unaweza kusoma Biblia au unaweza kuacha kusoma Biblia. Huwezi kuomba kwa kuomba vizuri kwa sababu ndani una hatia. Kwa hiyo watu wanakuwa na maisha ya toba ambayo pia kwa sababu ya dhambi haileti matokeo. Mungu atusaidie sana. Kwa lazima kutubia dhambi ndogo ndogo. Tumeacha kuzinzi, tumeanza ulevi, tumeanza vitu vidogo dogo, kukasirika, chuki na mambo mbalimbali, usengenyaji, uongo, tu dogo dogo, lakini inaleta madhara makubwa. Mungu atusaidie sana. Isaya 59 mstari wa 2 inatupa kufahamu jambo hili kwa upana. Lakini maovu yenu yamefarakanisha ninyi na Mungu, dhambi zenu zimeficha uso wake asipate kusikia. Kwa dhambi zinaleta madhara, inaonyesha mambo matatu. Jambo la kwanza ni maovu yenu yamefarakanisha ninyi na Mungu. Kwa dhambi hizo unafikiri ndogo zimekufarakanisha ni wewe na Mungu, zimekutenganisha wewe na Mungu. Kwa maana yake kuna ushirika tena Mungu. Amina. Kwa sababu unashirika Mungu, kuna mambo ambayo tunafanya huwezi kufanya tena. Amina. Tayari kuja ibadani huwezi kufanya ibada, sababu kuna mambo ambayo kunaleta hatia ndani yako. Kwa hiyo umefarakanisha na Mungu. Lakini pia Mungu ameficha uso wake usione. Besa tafuteni Mungu kwa bidii mtaona. Kwa sababu ya dhambi ameficha uso wake tusione. Amina. Ili tumuone Mungu lazima tutubu dhambi zetu na tutubu kwa kweli na kuziacha. Haleluya. Ili tumuone Mungu lazima tutubu dhambi zetu na kuziacha. Maana yake hata chochote niache. Nikiacha maana sina dhambi tena. Haleluya. Tunafahamu sasa Yesu atusamehe na atusamehe kabisa. Na hakumbuki tena. Sisi kwa sababu ya dhambi ndogo ndogo nafanya Mungu alifarakana na sisi wala situmuone, lakini hataki kusikia pia maombi yetu. Halo? Kwa sababu ya dhambi ambazo umeficha hujazitubia, Mungu hakuoni tena. Naomba maombi hasikii. Naomba maombi huwezi kumwona Mungu tena. Na jehanamu pia unakwenda pia sababu dhambi ambazo hujazitubia. Mungu atusaidie sana. Mithali sura ya 18, Mithali sura ya 28, Mithali 28 mstari wa 13 inatuambia afichaye dhambi zake hatafanikiwa. Afichaye dhambi zake hatafanikiwa, bali yeye aungamaye dhambi zake akaziacha atapata rehema. Kwa maana yake kama ukificha dhambi, kwamba sitaki.
Kutoa kuonyesha dhambi yangu, kutubu dhambi yangu, alimwambie Mungu ya dhambi, Mungu anaona dhambi yako. Watu wengi hufikiri kwamba Mungu haoni. Amina. Na tena labda angalia kushoto, kulia, nyuma, haangalii juu kuna nini. Halo? Halo? Hayo ndiyo maisha ya wanadamu. Lakini Mungu anasema tukificha dhambi hatufanikiwi. Kufanikiwi roho, kufanikiwi maisha ya kawaida, ya maisha yako binafsi hufanikiwi kwa sababu umefarakana na Mungu. Kwa hiyo tusifarakane, tusifiche dhambi, tubu na kuziacha. Tatu, sababu ya kuto kupoa au kuzima moto roho, kukosa uhusiano mzuri na waamini wengine. Asubuhi tuliongea tunaweza uhusiano na wengine vipi? Kwanza uhusiano mzuri na waamini wengine. Unapokosa uhusiano na waamini wengine husababisha pia moto kupoa. Amina. Kuna mambo ambayo yanaweza kusababisha kukosa uhusiano wengine. Amina. Kwa hiyo kukosa uhusiano vizuri pengine bila sababu. Kuna mambo ambayo yanasababisha kukosa uhusiano wengine. Pale watu ambapo wana magomvi binafsi kusababisha mahusiano kutoendelea vizuri. Amina. Kuzuiliana uongo. Amina. Mungu aliupenda ulimwengu ingawa una dhambi. Upendo wake unasababisha kumtoa Yesu au msalaba kwa ajili yetu. Tulikuwa wema? Hapana. Upendo ulifanya afe kwa ajili yetu wakati tungali wa dhambi. Vile vivyo nasi tukipendana, maana na kama ana changamoto fulani, upendo unaficha hiyo changamoto yake. Amina. Unamwona ni mtu mwema. Zungumzie juu ya dhambi, amen. Dhambi ni dhambi, changamoto na kasoro mbalimbali, wewe makwazo mbalimbali ambayo sio dhambi moja kwa moja. Kwa upendo unasitiri ya dhambi. Hauoni makosa ya mtu, unaona huyo mtu mwenyewe ni mtu mwema. Bwana Yesu asifiwe. Amina. Ninawapenda. Haleluya. Kuna wale wote mko sawa sawa, hamna tatizo. Ukitoa upendo utaona tatizo kila mmoja. Amina. Maana hapo sasa rahisi kujikwaa na kuondoa uhusiano mzuri. Tuangalie kitabu kile cha Petro kwanza mlango wa 4 mstari wa 8 hadi wa 10. Zaidi ya yote tuwe na juhudi nyingi katika kupendana, sababu upendo si wingi wa dhambi. Karibishane ninyi kwa ninyi pasipo kunung'unika. Kila mmoja kwa kadri aliyopokea neema, alipokea karama, itumieni kwa kuhudumiana kama wakili wema wa neema mbalimbali za Mungu. Moto wa wokovu hupoa ndani yetu pale ambapo mahusiano yetu ya Mungu yamelegea au yametoka. Kwa dhamiri nayo imekufa, dhambi inaingia, pia tamaa za dunia inachukua nafasi. Moto wa wokovu unaweza kuwashwa tena kwa kuwa kwa kwanza kwa toba ya kweli. Moto wa wokovu unaweza tena kwa toba ya kweli. Kwa toba ya kweli moto unawashwa tena ndani yetu. Kuto kuhifadhi dhambi ndani yetu. Toba kweli ni kufanya dhambi, ukiri kwamba ile dhambi nimefanya, sasa ninaiacha, Mungu nisaidie. Kuwa na maombi ya muda mrefu binafsi inasababisha pia moto urudi ndani yako. Uhusiano wa karibu wako na Mungu, kumtafuta Mungu binafsi, Mungu anaonyesha moto ndani yako. Kutafuta kutawaliwa na Roho Mtakatifu, kutafuta kutawaliwa na Roho Mtakatifu binafsi unaleta moto urudi ndani yako. Kwa maisha ya mtu hutambulisha na maisha ya nje. Maisha ya ndani hutambulisha mtu wa nje. Kwa mtu ana mabadiliko kwa sababu kuna vitu amefanya mwenyewe binafsi.